Karibu tena siku hii ya leo, na ninafikiri ulitupata na ulikuwa na sisi katika ile video ya tatu ya kuwa na fursa ya kuwa na mtaalamu wa watoto, na mwisho kabisa tuliachia kama maswali mawili hivi kwamba tutaendelea na kuhusu watoto ambao ni watoto ambao wako shule na wako labda sekondari na high school, na tukasema kwamba leo mtaalamu wetu ataendelea kutueleza jinsi ya kuweza kuishi nao na kuwasaidia. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Basi tutaanza, labda sijue mwenyewe unajua mahali pa kuanzia, labda utaanzia tena nyuma kidogo kwa watoto wale wadogo kidogo, ama utaanzia tu hapo kwa hao watoto wakubwa. Uwanja ni wako.
Nafikiri tumeongea kiasi kirefu kwa watoto wale wadogo. Najua sasa wazazi wenye watoto wakubwa hapa, mateenager kuanzia 13 kwenda mbele mpaka 20, 25. Hasa watoto wanaosoma sekondari wako labda kidato cha kwanza hadi cha nne, cha tano, cha sita, wengine wameanza kuingia chuo kikuu. Tunahitaji kuongelea kidogo hilo eneo. Nafikiri kuna mambo muhimu ya kuongelea hapo pia kwa hawa mateenager. Na nilitaka kama utakumbuka mpendwa mtazamaji, ile video ya nyuma tulipokuwa tukiongea, aliponiuliza Gladness, tuligusia eneo la katuni ambazo vijana wanaangalia kwenye, hawa ni vijana za kuwa miaka kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kuna katuni za vijana wakubwa na iko pia michezo ya kwenye kompyuta ambayo nyingine inakuwa ni michezo ya kivita, ina umwagaji damu sana ndani, na kuna michezo mbalimbali kwenye kompyuta na pia mambo ya simu, tuseme teknolojia kwa uzima tunataka kuongelea leo. Labda kama una swali lolote maalum tuanzie nalo, vinginevyo.
Labda tuanze tu na hilo la katuni. Hilo la katuni linahitaji sana msaada kwa watu wengi.
Na kama ulivyosema mwanzo, tugusie labda watoto wadogo. Katuni inawahusu pia watoto wadogo na hata hasa wa shule ya msingi na kuja mpaka hapo sekondari. Hizi katuni ninajua kabisa kuna familia ambazo za wachamungu wananunua kama ni kanda, wananunua labda ni DVD au wanaenda kwenye chaneli za Kikristo kama TBN au kama Agape, na humo ndo wanaruhusu watoto wao waangalie hizo katuni ambazo zinaweza kuwa ni za Kikristo. Hilo ni jambo zuri kwa wazazi wa namna hiyo, nawapongeza sana. Lakini kuna wale ambao wanaachia watoto waangalie tu kwenye TV katuni za kidunia au hata za kutoka nchi za nje, na wanafikiri kwa kuwa ni vijitu vidogodogo vinarukaruka, basi mambo yenyewe ni ya kitotototo tu ya mchezo. Lakini sasa hivi katuni zimebadilika. Katuni sasa hivi wanaonyesha mambo ya ushoga, wanaonyesha mambo ya ngono, wanaonyesha mambo ya mauaji. Unaweza kukuta mtoto anacheza, anakimbiza, anaangalia katuni hizo wanauana, na haya mambo yote yanaweza kuathiri tabia ya mtoto.
Kabisa.
Kwa hiyo mzazi anatakiwa makini kuhakikisha kwamba hizo katuni watoto wanaangalia, kuna vichujio ambavyo kwa Kiingereza wanaita parental control au vitawala vya mzazi, kama anaweza kuweka labda kwenye TV inasaidia, lakini bado haichuji sana kwa ukamilifu. Kwa hiyo ningeweza kusema tu saa nyingine labda watoto waachiliwe waangalie pale sebuleni, ili kama ni kitu kibaya mzazi unapopita pita, labda unaenda kupika, unatoka, unaweza ukaona ukawasaidia watoto.
Nafikiri hilo linaweza kuwa ni jambo zuri zaidi kwa msikilizaji wetu na au unayetutazama, mama, baba na hata ninyi watoto mnaotutazama, jitahidini sana kuwauliza wazazi, baba na mama, ni katuni gani tuangalie, ni kitu gani tuangalie. Jitahidini hata na nyinyi kukubali kutengeneza maisha yenu. Sasa labda tuingie tu kwa hawa watoto sasa wakubwa, vijana wakubwa.
Hawa wakubwa wanapenda hiyo, naweza kusema michezo ya kompyuta ambayo ni ya watu yao, nayo ina mauaji pia. Michezo mingi nimeona ni mauaji. Kwa hiyo wajihadhari sana, kwa sababu michezo kama hiyo ya mauaji katika kufanya vile inawaletea dhamira zao kuwa na ganzi ya kutojisikia ni vibaya kumwaga damu. Na unaweza kukuta kijana anayeangalia vitu vya namna, siku moja kweli akachukua bastola akapiga mtu au mwana mtu wa familia, kwa sababu ameona katika ile michezo.
Mm.
Kwa hiyo si michezo tu, lakini inawajengea tabia ya kutojali kumwaga damu, kwa sababu wanaona katika ile michezo.
Ya, na unawaambiaje wazazi ambao wenyewe hapo ndani wanadhibiti sana na wananunua wenyewe hizo CDs wanazileta wenyewe, DVDs wanazileta wenyewe na wana control. Lakini sasa huku mtaani maendeleo yamezidi, kuna vibanda sijui wanaita vibanda umiza, wengine sijui wanaviita nini. Mi nafikiri sijui unaonaje uongee na watoto.
Mimi nafikiri kama mzazi ana kijana wake, basi amwalike aangalie hii video, na kama hayupo sasa hivi, kwa sababu iko kwenye YouTube wakati wote, rudi baadaye, mkaribishe kijana, mweke hapo, labda munywe chai, soda, mwambie hebu tuangalie hii video, alafu uniambie unajifunza nini. Ningetaka tu kuwaasa vijana kwamba sasa wamefikia umri ambao wanatakiwa waelewe maisha wanayofundishwa na wazazi kuyaishi ni kwa faida yao wenyewe, si kwa faida ya mzazi.
Mm, mm,
Faida ya mzazi ni ndogo, ndio unaweza kuja ukamsaidia labda sukari, blanketi huko baadaye, lakini hata usipomsaidia sana sana ni kwa maisha yako wewe binafsi, kwamba wajiepushe sana vijana kuangalia sinema hizi kwa mfano zenye matusi, zenye ngono, zenye mauaji sana, kwa sababu Biblia katika Wakorinto wa kwanza 15:33 inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
mm, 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 mm,
Hata kama uongee na ile tamthilia au ile sinema, lakini katika ubongo wako unaongea nayo, kwa sababu unaona kumbe ni kitu kizuri, kumbe wanafanyaga hivi, kumbe mtu akichoka anakunywa pombe kali ndio inamliwaza, badala ya kuona mtu anaweza kwenda kwa Mungu akamuomba akampa faraja.
mm, mm,
Kwa hiyo unazungumza na zile tamthilia na hiyo michezo hata kama uongei nayo. Na Biblia inasema mazungumzo mabaya, kwa Kiingereza wanasema company mbaya, bad company corrupts good behavior, au kwa Kiswahili inasema mazungumzo mabaya, maana katika kuwa pamoja na watu wabaya watasikiza mazungumzo mabaya, yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo unaweza kukuta kijana amelelewa kwenye maadili ya Kikristo, lakini kwa sababu sasa anapokwenda labda chuoni, labda shule ya kulala, au anapokuwa amekwenda kwenye hivyo vibanda umiza, au anaenda kununua DVD kwa siri, anaangalia hivyo vitu vinamharibu ile tabia njema aliyolelewa ya Kikristo.
mm, mm, mm,
Na si tu tabia njema, lakini pia hivi vitu vinaweza vikachukua muda wa mwanafunzi kusoma pia.
mm,
Yaani muda ambao sasa hivi duniani vijana wanatumia kwenye TV, hata wa vyuo vikuu, wa sekondari, kidato cha kwanza cha nne, primary au shule ya msingi, high school, kidato cha tano na sita, muda wanaotumia ule wangeutumia kwa kusoma na kumwomba Mungu na kusoma neno la Mungu, wangekuwa raia wa ajabu sana kwa jinsi ambavyo Mungu angewapa mafanikio.
mm, mm. Baadhi ya wazazi wamejaribu kutuomba, wamejaribu kusema tukazie sana, ama wamejaribu kutuuliza kama tunaweza kuwashauri kwa namna ya hawa vijana wakubwa ambao wako sekondari, high school na wanasoma wako pale nyumbani, ukiacha wale wa boarding, kwamba tukiangalia watoto wadogo tunaweza tukawa control, tukawapa muda wa prep wa kujisomea ama homework. Tunaweza tukauliza, umefanya homework? Haraka sana, nenda kafanya homework haraka, fanya homework. Au ni watoto wale wadogo. Je, hawa wakubwa wazazi wamejaribu kuomba tuongeze ushauri ama tufanyeje, mtaalam?
Mimi nafikiri kama tulivyosema huko nyuma, vijana wakishafikia huo umri hawataki sana kutawali, kama kupewa masharti, kutawaliwa sana, sababu wanajiona kama wanajielewa.
Mm.
Lakini si tungewashauri kwamba haijalishi una umri gani, hata ungekuwa mzee bado unahitaji kusikiliza mashauri ya wengine. Na ushauri mkubwa ambao tunampa kijana wa jinsi hii ya msichana, mvulana, ni kupunguza sana kuwa kwenye mitandao.
Mm.
Hii mitandao, Mungu ninaamini ameleta uvumbuzi kwa ajili ya kueneza Injili, kwa ajili ya kuelimisha watu juu ya mambo ya Mungu.
Mm.
Lakini sasa badala yake tunaelimishwa mambo machafu, alafu tunaharibu tabia zetu njema.
Mm.
Sisemi tuondoke kwenye teknolojia, lakini tuitumie kwa manufaa. Kwa mfano, unaweza ukaitumia kushirikisha habari njema kwa wengine za Mungu. Unaweza ukaitumia kujifunza masomo ya darasani. Lakini tunapoangalia hizi tamthilia na nini, tuwe makini kuchagua ambazo hazina matusi, hazina ngono na mauaji au ukatili mwingi.
Unaweza kutuongezea hapo kuhusu ni athari gani zinazotokea haswa? Tuwaonyeshe pia kuna athari, tuseme sio tu ile kuiga ama kuharibika, lakini wao wenyewe kama kimwili, kiroho na nini, kuna athari zozote zinazotokana na hiyo kuangalia sana game, kuangalia simu sana, maana kila saa utakuta tu wako hivi.
Kuna athari kwamba, athari ya kwanza, ile mionzi iwe ya simu iwe ya TV ya runinga, sio mizuri kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo inahitaji kiasi, inaweza kukuathiri. Na pia utafiti umeonyesha watu wengi wanaoangalia TV wanapenda kula sana. Anaweza kuwa anakula karanga au vitu vidogo vidogo vya kutafuna, na ile katika kuangalia pamoja na ile mionzi inamletea kuongezeka uzito, na hiyo inaweza ikaathiri afya yake pia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na lingine pia linadunisha mawasiliano yako na watu wengine.
Mhm. Na wazazi na ndugu zako.
Kwa mfano, unapokuwa sasa unaangalia tu TV, huongei na baba na mama, unaona labda umetoka shule, una mambo yako ya kuongea. Kwa yale mawasiliano, ule ufundi wa kuwasiliana kijamii unaenda ukidorora. Na huko baadaye tutakuwa na kizazi ambacho hawajui kuwasiliana vizuri, hawana stadi nzuri za kuwasiliana, hawana stadi nzuri za kuandika hata barua, hata ya kuomba kazi, kwa sababu muda mwingi wako kwenye simu, na simu, unajua lugha wanazotumia vijana ni za mkato.
Mm. Mm.
Maneno ya mkato mkato, kama kusema see you, yani nitakuona, mtu anaandika ile alphabet ile nani ya C alafu na U pale.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sio lugha kamili ya Kiingereza. Kwa hiyo inaharibu hata mawasiliano.
Mm. Mm.
Hata huko baadaye kijana hawezi kuandika insha, hawezi kuandika barua, hawezi hata kutunga kitabu kwa ajili ya kusaidia jamii.
Mm. Hiyo ni hatari kubwa, hiyo ni hatari kubwa. Kumbe wenyewe wanafikiria ndio wanafupisha na wanaandika haraka haraka ndio wanafupisha maneno, kumbe inaingia kwenye system ya mwili na ubongo na akili kiasi ambacho sasa anakwenda kuajiriwa, anaambiwa andika hii, anakuta hana kitu.
Anashindwa kutumia zile sheria za uandikaji kwa sababu sasa amekuwa akiandika lugha ambayo si rasmi, sio lugha sanifu.
Mm.
Kwa hiyo inatuletea jamii ambayo itakuwa haijui kuwasiliana kwa mdomo na hata kwa kuandika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana wanatakiwa waweke mizani sawa, kwa maana waangalie kwa kiasi na wachague zile ambazo ni nzuri, na hapo hapo wajaribu kuwasiliana kwa njia za kawaida ambazo tumezoea.
Mhm.
Kwa mfano, kama watu siku hizi wengi walioendelea wanapokwenda kwa mfano labda kutembea, wana masharti kwamba baba, tunaenda kutembea labda sehemu za ufukweni huko wa bahari, tutakaa hotelini, na sheria ya kule hakuna kuwa na simu.
Mm.
Simu za mkononi zinawekwa pembeni. Saa ya kula simu zinawekwa pembeni, labda zinafungiwa kwenye kabati. Maana watu sasa hivi hata wakati wa kula unakuta mtu ana text tu, hawaongei hata mezani, ni kutext tu, marafiki na nini. Mko hapo na watoto, lakini hawako na wewe baba na mama.
Mm.
Yuko na wenzake waliosoma boarding, yuko labda mkoa mwingine, ndio wanawasiliana.
Hata unaeleza kitu cha maadili cha familia, mtoto anaitika tu, lakini ukimuuliza sasa, hata unamuuliza swali anakwambia ndio, kwa sababu hayuko hapo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nilisema nini? Hayuko hapo
Na hizi pia simu na nini ni hatari pia hata kwenye udereva, akili yako inahama kabisa.
kabisa. Mm.
Watu wengi wamekufa, wengi wamepata ajali kwa sababu ya kuwa kwenye hizi simu. Kwa hiyo zina madhara mengi, lakini mimi naamini makusudi ya Mungu kuruhusu teknolojia ivumbuliwe ni kwa ajili ya manufaa.
Mm. Mm.
Unajua, elimu yoyote ile ni jinsi unavyoitumia. Kwa mfano, kisu ni kizuri ukitumia kukatia nyama, ukitumia kukatia mboga na nini, vitunguu, lakini kisu hicho cho unaweza ukatumia kuulia mtu.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni yale matumizi yetu ndiyo yanayoleta shida, lakini Mungu alikusudia teknolojia kama tunavyoitumia sasa hivi sisi.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
YouTube hii wengine wanatumia kwa picha za, kwa video za ngono, wengine kueneza chuki, wengine ukabila, wengine siasa za mauaji.
Mm. Kabisa, tena mbaya sana. Mm. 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 Kutukanana.
Lakini sisi tunaitumia kueneza habari za Mungu.
Mm. Amen.
Na ni wito wetu pia kwa vijana wanaokuwa wasomi na hata wasio wasomi waingie kwenye teknolojia, kwa sababu Mungu hakuumba hii kwa watu wa dunia tu, hata kwa watoto wake aliumba, na haswa kwa ajili yetu sisi.
Mm. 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 Da, kwa kweli mpendwa msikilizaji wetu na wewe unayetutazama na kijana msichana kwa mvulana unayetutazama, nafikiri umeelewa sana, na siamini kama baada ya kusikiliza hivi utaacha ipotee. Naamini ya kwamba utatendea kazi, naamini utakuwa kijana mzuri, msichana mzuri na mwanafunzi mzuri, na utaona maendeleo. Kuna maendeleo yatakuja.
Labda niongezee kitu kidogo cha kushangaza. Kuna familia hapa Marekani, si moja, nimesikia nyingi, na hata ya bwana mmoja huko Kenya.
Mm.
Ni msomi, amefanya kazi Marekani, nchi nyingi Ulaya.
Mm. Mm.
Wakati vijana wake wanakuwa kuwa huo umri wa kidato cha kwanza, pili, tatu, unajua kitu cha ajabu, aliondoa luninga sebuleni, akaifungia store, akasema hapa ni shule na tutaongea kwa kawaida, na wanapangiwa watoto ratiba ya kusoma na ya kula chakula, na wakaweka TV store mpaka watoto wamemaliza kidato cha nne. Lakini si wengine tunafikiri ni usomi ni kisasa, kila chumba kuna luninga. Ndio tukasema sasa hivi na luninga hizo watoto wanaachia, wengine hata darasa la nne mtoto ana TV yake anaangalia kule mavideo ya uchafu. Ndio tukasema huyo ni kama mchungaji umempa usiyejua imani yake, labda ni imani potofu.
Mhm.
Maana sasa huyo mluninga, mchungaji luninga ana mafundisho ya kila aina huyo.
Mhm. Wakati mwingine ulisema Askofu Luninga.
Na kuna askofu, kwa maana sasa anapewa kukaa na mtoto mpaka hata saa 8 za usiku na wazazi saa 3 wamelala.
Mm.
Lazima uweke mpango.
Mm.
TV labda luninga mwisho saa 3 izimwe.
Mm. Mm.
Mtoto afuati, ondoa TV, weka kabatini, weka store, utaangalia ya sebule ya familia yote. Ifika 3, jamani, tunazima, tunafanya ibada, tunalala. Nafikiri hiyo ndio njia itakuwa ya kusaidia jamii yetu.
Sijui kama na wewe umeona ndugu Douglas, mimi niliona familia moja katika nchi hii, familia moja ni watu matajiri, ni mastaa, lakini ni mastaa wote nyumba nzima, lakini wakati wa kula mezani wameweka kikontena, wanakiweka hapo, kila anayekuja kula mezani anaweka simu yake pale, kila anayekuja mezani simu yake pale. Kwa hiyo kikontena kimejaa simu. Halafu wanapomaliza sasa kuweka hapo, wanakaa tuombe, tuombee chakula, wanashikana mikono, wanaombea chakula, wanaanza kula. Kwa hiyo pale kwenye chakula wanaongea. Sijui wewe unatuambiaje watu wengine tufanyeje? Kweli tunaweza sisi tukawaambia watoto wetu weka simu hapo, weka simu hapo, na ni watu wazima, sio watoto.
Inategemea kama uliwazoesha utii tangu wadogo, kama tulivyosema ule mwaka wa 0 hadi 6, na uliwapandia maadili mema, wanakuheshimu, basi watakusikiliza.
Mm, mm, mm.
Na ili mradi wako chini ya dari yako, basi wanatakiwa wakuheshimu, wakusikilize.
Na unaona kwamba hiyo njia ni nzuri kweli?
Na kwa hiyo ni nzuri, lakini si lazima iwe kwa njia hiyo. Inaweza kuwa labda mtu aache chumbani kwake tu mwenyewe, asije na simu hapa.
Mm-hmm. Mm, Mm.
Mtakavyokubaliana, unaweza ukauliza maoni kwa vijana wako.
Mm.
Maisha haya ni kushirikishana, si kwamba ni kesi. Na zaidi labda niseme hili tatizo kubwa kubwa sana, wazazi wengi hatuwafundishi watoto tabia njema, tunawazuia wasifanye vitu fulani.
Mm. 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 Mhm.
Unamwambia tu usifanye hivi, usio unafanya hivi,
Mhm. Mhm.
lakini hatuwafundishi kwamba uwe unafanya hivi.
Mm.
Lakini kama umewajifunza kuwafundisha tabia njema, hata kwenye hili itakuwa ni rahisi, hata kama wako sekondari.
Mm. Mm.
Labda kabla muda wetu haujaenda, pia nafikiri tugusie kidogo eneo nimekumbuka la maeneo labda ya nani ya vijana wanaosoma.
Mm.
Je, wanatumia muda wao vizuri nyumbani kusoma masomo kama kujiandaa?
Mhm.
Nafikiri hilo ni eneo muhimu pia.
Ya, hilo ni eneo kubwa sana, na haswa wao wanaotoka wanaokwenda labda boarding alafu wanarudi nyumbani. Je, wanaporudi nyumbani ndio imetosha? Boarding huwa tunasomaga tunakuwaga na prep, ndio imetosha ama nyumbani pia napo wanatakiwa wajipangie siku za kuweza kusoma?
Nafikiri hili tunaliongea kwa wote tu wa boarding na wale hasa wanaokwenda shule ya mchana ya kutwa ambao hawalali, na ni wakati wa masomo, labda sio hata likizo, lakini hawana utaratibu maalum wa kuwasaidia kusoma masomo ya kujiandaa.
Mm, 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 mm,
Nafikiri hapo inahitaji ushirikiano wa mzazi, baba, mama, ndugu wengine ambao hata wasomi na huyu anayesoma, kwamba wajaribu kutenganisha tabia ya huyu anayesoma na hawa ambao hawasomi, kwa maana anahitaji ratiba maalum, si wa kumkurupusha tu, nenda dukani kalete maziwa, akirudi nenda mahali fulani, akirudi osha vyombo, akifanya, kwa sababu ana jukumu hilo la shule, anatakiwa apewe ratiba maalum kwamba jamani, muda fulani mpaka saa fulani fulani tumemtengea huo ni wa kusoma.
mm, mm, mhm,
Kwa hiyo asipewe kazi yoyote. Na tunashauri kama kijana ana nia ya kusoma, na vijana nataka kukushauri kama unaangalia, nitaweza kukupa mbinu zinazokukusaidia ambazo kitaalam zimefanya kazi na kufanikiwa.
mm,
Kwa mfano, wanashauri tafuta mahali maalum katika nyumba ambapo utakuwa unasomea.
mm,
Kama ni chumbani kwako, una chumba cha kulala au chumba cha wewe unashirikiana na ndugu, labda kiwe kinaangalia dirishani au kuna taa ambayo kuna mwanga wa kutosha.
mm,
Maana ya kusomea kwenye mwanga hafifu unaharibu macho.
mm,
Kwa hiyo jiwekee pale, kama ni meza yako ndogo na kiti, hii ndio sehemu, na utunze ile sehemu. Wewe unaenda hapo hapo, ni kama mtu anayefanya maombi.
mm, mm,
Ukiwa umetenga mahali pa kona yako ya maombi, kama ni kwenye kochi fulani au kitu, unapiga magoti pale pale. Ukija tayari hisia zako zote zimeshazoea kwamba hapa ni pa magoti na ni pa kusali, kuliko mtu anayebadili badili, kwamba unakuwa katika ulimwengu wa roho umekwisha vunja lile eneo, umeshavunja hata mapepo maroho yanayozuia ile hali ya kutaka kusali.
mm, mm. Yanayoleta usingizi, yanayoleta
Kama ni kusoma ni hivyo hivyo, kunakuwa na uwepesi fulani. Kwa tafuta mahali maalum, nenda hapo kila siku, kaa kwenye dawati lako, weka hapo madaftari yako kwamba nitafanya hesabu labda kwa nusu saa, nikichoka nitachukua somo rahisi ambayo nitumie akili sana, labda historia, nitasoma soma historia, nitarudi kemia, labda ni gumu kidogo, nitarudi Kiingereza.
mm,
Yaani unachanganya kama vile makande, unakula na chakula laini na supu, ili nini usichoke. Na saa ingine unaweza ukasimama ukazunguka ukatoka nje ili macho yasichoke, halafu ukarudi ukaendelea.
mm, mm, mm,
Na lingine ambalo tunashauri sana ni kwamba jiwekee utaratibu wa kujipongeza unapofanya vizuri.
mhm,
Unajua mwanadamu akijua kwamba kuna ahadi fulani ya kupongezwa anajitahidi sana.
mm,
Kwa mfano, unaweza ukajipongeza mwenyewe ukajiwekea awamu kwamba mimi naitwa ndugu Douglas, nikajiambia ndugu Douglas, kama kwa hizi siku 5 au 6 za wiki kila siku utafanikiwa saa 10 hadi 12 kuwa kwenye lile dawati pale au kile kiti na meza na kusoma bila kukosa, mwisho hiyo siku ya 6 nitakununulia soda ya Coca-Cola na keki moja.
mm, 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 Mhm.
Na wazazi sasa mwasaidie vijana kama hawana hela, maana nyumba zingine wana utaratibu, na hata huku Ulaya na Marekani na wapi, watoto wanafundishwa jinsi ya kupata fedha kwa kuzifanyia kazi, sio kumpa tu pesa holela.
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo anaambiwa ukitoa pipa la takataka ukatupa utapata labda 1,000.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama ana hela za namna hiyo amepata, au anaambiwa ukifagia uani huko ukikusanya majani tutakupa 1,000. Na mtoto anafundishwa jinsi ya kuweka na kutoa zaka.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kutumia hela kama zile, unajipongeza. Kwa hiyo ile inakupa kumbukumbu kwamba nikiweka kwa uaminifu basi nitajipongeza.
Da, yaani hapo pamenifurahisha. Sijui wewe unasemaje, ama mzazi ama baba ama wewe kijana mwanafunzi unayetusikiliza unasemaje kuhusu hilo? Mimi naona huo kama ni ufunuo fulani hivi ambao tumeupata leo kwamba kumbe naweza nikajipongeza mwenyewe, ama wewe mama ama baba pia unaweza ukaweka kitu kama hicho. Nafikiri huo ni ufunuo pia umeupata. Unaweza ukasema hata wewe kwamba atakayefanya hivi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Si kwamba tunawahonga, lakini yani unajiwekea msimamo, si ndio? Unajiwekea yani ili kukupush kufanya.
Na labda tu niseme hivi, ukichunguza watu wengi waliofanikiwa, iwe ni kwenye mpira wa mguu kama wakina Cristiano Ronaldo wale wanaopenda kuangalia mpira, iwe ni kwenye mpira huu wa wanaita nini, mpira wa vikapu au basketball, akina LeBron James sasa hivi ni bilionea, kwa maana kwa Tanzania ni trilionea.
Mm. Mm. Mm-hmm. Basketball. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Hawa watu ukiangalia, kitu kikubwa kimewasaidia ni maandalizi, mazoezi, mazoezi na nidhamu ya mazoezi.
Safi kabisa. Mm. Mm-hmm.
Sasa na mwanafunzi utaka ufanikiwe, lazima uwe na nidhamu ya kujizoeza, kufanya mazoezi ya masomo yako, na uwe na nidhamu ya kutunza ule muda ule ule, usikose.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Na haya ni kwa faida ya maisha yako binafsi.
Kabisa.
Wewe ukifikiri unamkomoa mzazi, unajikomoa mwenyewe.
Mm-mm. Unajikomoa mwenyewe.
Kwa sababu mimi nilipokuwa kijana nakumbuka nilikuwa nawaambia wenzangu, sijui hata nafikiri ni Mungu alinipa ufunuo tu.
Mm.
Nilikuwa nawaambia hivi, ni afadhali niteseke kwa miaka 4 halafu nifurahi maisha yangu yote. Kwa maana miaka 4 kidato cha kwanza hadi cha 4. Kwa maana niteseke kwa kujiwekea nidhamu ya kusoma, ya kuwa makini, halafu nitapata kazi nzuri na ile elimu yangu nzuri, nitafurahi maisha yangu yote yaliyobaki, kuliko nijifurahishe miaka 4 hapa na ma TV na nini na marafiki na party na nini na kutoka toka, alafu niteseke maisha yangu yote huko baadaye.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yote.
Kwa sababu huwezi kuwepa majukumu ya maisha kijana.
Mm. Mm-hmm.
Unahamisha tu majukumu kwenda mbele, lakini majukumu huwezi kukwepa.
Mm-hmm. Huwezi. Huwezi.
Ukikwepa leo, ndio maana anasema Waswahili wanasema mchumia juani hulia kivulini.
Mm. Mm.
Sasa na wewe kama unataka usomee kivulini unachuma, utalia juani, kwa maana huko mbeleni utavuna matatizo na shida.
Mm. Mm.
Sababu dunia bila elimu, huko tunakokwenda, itafika mahali hata watu ofisini wafuta vioo wanatakiwa wawe na kidato cha 4.
Mm. Ah, kabisa.
Na siku imeshafika hata sasa hivi kidato cha 4, kufagia tu kidato cha 4.
Ishafika kabisa. Mm. Kufagia tu.
Kwa hiyo utakuta elimu zinaendelea kadiri maisha yanavyoendelea, ndivyo na elimu inaendelea kubadilika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima ujitume kwa faida yako mwenyewe, na ukumbuke iko siku utaondoka kwenye dari ya baba na mama, utalipa kodi ya nyumba, itabidi baadaye uoe au uolewe kama hutaki kuwa si wa kuwa towashi, na utakuwa baba ambaye utategemewa, ulete mkate juu ya meza, utunze familia yako na uwajibike.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo nataka tu niwatie vijana waache mchezo, wawe makini.
Mm. Mm.
Mimi namshukuru Mungu kwamba alinisaidia, nilikuwa na nidhamu na imenisaidia kwamba tangu kidato cha kwanza mpaka cha 4 nikafaulu kwenda cha 5 na cha 6, nikapata viwango ambavyo niliruhusiwa kwenda chuo kikuu, nikamaliza vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka na namshukuru Mungu nina maisha mazuri. Kwa hiyo nataka vijana niwatie moyo kama wanatuangalia, waache kutegemea wazazi kuwaambia sasa hivi, wajiambie wenyewe, waonyeshe wazazi tumekuwa.
Mm. Mhm. Mm.
Msikilizaji unayetutazama, si bado tunaye mtaalamu wetu? Bado tunaye, tutaendelea kumtumia. Nafikiri kwa upande wa watoto wadogo na watoto wanaosoma, nafikiri hapo tumekamilisha kidogo. Uwe pamoja nasi, tutakuja, tutaleta tena wale watoto wakubwa, wale vijana sasa wa chuo, na wanapokuwa chuoni kule wanaanza kutafuta mchumba. Msichana anatafuta mchumba, mvulana anatafuta mchumba. Tunakuja, mtaalamu wetu yuko hapa, sijui unasemaje?
Hilo ni eneo muhimu sana sasa hivi kwa sababu kuna vilio vingi sana, vijana wanaolewa kwa sababu ya kuangalia, je, mtu ana pesa. Kijana anaoa kwa kuangalia labda uzuri tu wa nje. Niyo wanasema ni kama kununua nyumba kwa sababu imepakwa rangi mpya, lakini labda ni nyumba imechoka na karibia kuanguka. Kwa hiyo kuna vitu tutaongelea hapo, ni muhimu sana, wasikose vijana, wakae mkao wa kula, mambo yanakuja.
Na unafikiria kwamba ni hivi karibuni itakuja ama kuna muda fulani?
Mimi niko wakati tayari wakati wote, na kwa kuwa hiki kipindi ni cha kwako, umenikaribisha wewe, utakaponialika mimi nitapatikana.
Basi mpendwa unayetutazama, nitamwalika tena, lakini kumbuka zile video za nyuma, nilianza na maisha yangu na maisha ya familia yangu, nikakwambia utamfahamu mume wangu, umemfahamu mume wangu, nikakwambia kuna miujiza katika malezi ya watoto tunayokutana nayo wakati wa kulea watoto, tunakutana na miujiza mbalimbali. Tukasema sisi kama baba na mama tunayo miujiza tukushirikishe na wewe. Kwa hiyo kipindi kijacho utaona muujiza ambao tuliupata tena wakati wa malezi ya watoto wetu. Na mpaka kufikia hapo, mimi nasema baadaye.